Shida yao ni moja katika vyote nilivyogundua, wanashindana na mtu ambaye yeye ashindani nao. Diamond kwa kauli yake na hiki ambacho tumeenda kukiona, yeye lengo lake anaangalia kimataifa zaidi. Yaani wao wamekaa wanamjadili mtu ambaye yeye hata wazo nao hawana. Hiyo ndio shida. Ndio maana mziki wetu unagoma kila sehemu. Msimpambanie mmoja kushuka, angalieni soko la mziki linaendaje. Diamond hataki kushindana na mtu, anataka kushindana na wa Nigeria. Ndio kiu yake, mmemsikia wenyewe. Ndio kiu yake wa Nigeria. Basi kubwa tu ni leo, topic yangu ya leo, wasishindane, washindanie mziki, waupambanie mziki uende mbali.
Kuwa kama vile na kutokuamini kwamba unawezaje msanii akatoa video za nyimbo zote katika EP kwa siku moja na inakuwaje? Maana nahisi ni mara ya kwanza kwake kufanya hivyo.
Kupenda unachokifanya, kulijua soko la muziki linaendaje, alafu ujue Watanzania wanataka nini, soko la kimataifa linataka nini. Ukijua hivyo na ukipenda kazi yako, basi hakuna kinachoshinda. Hata ingekuwa video 50 unafanya.
Kuna moja ya posti ya Kwisa aliposti leo, aliposti kipindi cha Wazee wa Mbanga, and then kuna comment pale ambayo niliiona kutoka kwako kwamba uliuliza wako wapi. Je, kuna ugomvi wowote kati yako wewe na Mwijaku labda na Sudi Brown?
Hapana, Sudi mshikaji wangu naongea naye, Mwijaku mshikaji wangu naongea naye. Hii yote unavyoviona kwenye mitandao ya kijamii, tupo katika kutafuta riziki. So na sisi wote tunafanya vipindi vya umbea, kwa hiyo kila mtu anajinadi vile anavyotaka yeye kujinadi.
Unadhani lile dongo ambalo limeongelewa pale kwenye kile kipindi liliwagusa nyinyi direct?
Kwa caption mimi sikuangalia. Kwanza sijuagi hata kama wanafanyaga kipindi cha umbea. Sisi tunajuaga tu sisi ndio tu ICU tupo kwenye kipindi cha umbea. Kwani kuna kipindi kingine cha umbea tena? Sijuagi, sijui mbanga, sijui vitu gani, sijuagi kama vipo. Ndio leo nimeona baada ya yule kupost. Kumbe bado anafanya kipindi cha umbea.
Unataka kuniambia hujawahi kuifuatilia au kuona labda wanavyoposti vitu vyao tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii?
Kufuatilia sijafuatilia toka Sudi ameacha Shirawadu, sijafuatilia, nikajuaga ameachaga. Ameachaga kabisa mambo. Kumbe anaendelea, ndio leo nimeona ana vipindi. Kwa hiyo imenifurahisha kuona mtu ambaye nilikuwa namfuatilia anaendelea na ile tasnia yake. So kwangu imeni surprise. Kwa hiyo ila ICU tabaki kwa ICU. Usifananishe na uchafu mwingine.
Unataka kutuambia Sudi ni mtu ambaye aliwahi kukuinspire wewe kuingia kwenye swala la umbea?
Sudi alikuwa mshikaji wangu. No, mimi umbea nimeanza zamani. Mimi nimeanza umbea na Sudi zamani kwenye mitandao, wakina enzi za usipojipanga nitakupanga. Unaijua peji ya kwanza ya nini, Dogi Master, kina Dogi Master, timu Wema wale wa kwanza. Mimi by the way nilikuwa timu Alikiba mwanzoni kabisa. Kabla hata Diamond hajaanza hii muziki. Nilikuwa timu Kiba. Kama ninavyoishi na Diamond nilikuwa naishi na familia kina Kiba. So kwa hiyo hao wanaokuja sasa hivi ni wageni, kwa wanaona vitu vipya. Kwa hiyo si vigeni kwangu.
Kilichosababisha Juma kuingia kwa Diamond baada kutoka kwa Alikiba ni nini?
Mimi napenda mtu mwenye swag. Napenda mtu, roho ya Diamond imenileta huku kwa sababu anapenda watu, mkarimu, ni mtu pia, binadamu. Nikisema mtu namaanisha.
Issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na msemaji wa mwanamuziki, wewe kama wewe nani Juma Lokole, una kipi cha kucomment kuhusiana na hiyo issue?
Tumeona BASATA ametoa tamko kwamba Steve asitishe kile ambacho alikuwa anakifanya.